Wewe hutaki kurudi kwa mumeo. Alafu unang'ang'ania talaka, unang'ang'ania talaka. Ah. Wewe unataka ukae hapa alafu atakuwa nani hapa?
Baba, kama hii kesi haitaenda dawati, mimi siwezi kurudi kwa Obi baba.
Funga bakuli lako. Ufanye urudi kwa mumeo.
Hodi mjumbe.
Mbavu.
Hodi. Huyu hapa huyu. Huyu hapa. Sasa mjumbe, uwanja ni wako sasa.
Kuhusu nini?
Kuhusu mimi kuoa mke wa pili.
Ah, wewe una wazimu nini wewe? Wewe uoe mke wa pili wakati huyu wa kwanza hujamalizana naye. Kaondoka huyo.
Naitwa Kimanzi.
Kimanzi. Jina lako zuri sana kama wewe mwenyewe. Mimi naitwa Obi.
Na kwa nini uoe mke wa pili?
Kwa hiyo unanigeuka mjumbe.
Hata angekuwa ndege angekugeuka.
Unanigeuka kuuliza.
Wewe akili yako inafanya kazi vizuri wewe? Wewe vipi wewe bwana? Na ukiletwa kwa ajili ya kesi kama hii, ninavyokuambia mimi nitakupeleka mahakamani.
Tena mjumbe ana wiki ya pili hajanipa unyumba, ufuska tu umemjaa mbwa huyu.
Sasa kwa makelele haya hizo nguvu mimi nazitoa wapi?
Kwa unapigana?
Eh? Kwanza mjumbe wenyewe yako inakushinda hapa, alafu unataka kuamua kesi yangu mimi.
Wewe koma.
Sikomi, na kuanzia leo hii sileti hapa kesi yangu yoyote. Pumbavu.
Wewe usilete.
Mimi nataka kumrudia mke wangu.
Wewe unataka mimi nikutetee wewe mke wa pili, mimi sina akili.
Lakini nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Amegoma kabisa, hataki.
Huyu mwanamke mwingine siku hizi hakuna wembelezana, mdogo wangu. Unakwama wapi wewe?
Kwa maana kaka, unataka kuniambia nimwache kabisa, nimpe talaka yake, nimwache naye kabisa.
Mimi nakwambia kama kakako, mpe talaka yake. Na siku hizi hawa watoto wa Eva hao wamejaa tele bustani ya Edeni. Wengine ni wakuokota tu.
Pyato pyato! Kaokote uone kama sijakutilia sumu ukafa.
Sasa kama nikifa pana shida gani? Tena itakuwa umenisaidia kazi, nitakwenda kuoa mwingine huko huko kwa Mungu huko. Pana shida gani?
Wewe mume wangu mpaka leo hii umeshindwa kuamua kesi ya mtoto wako. Kwa nini? Eh, kwa nini?
Uko nielewa kabisa mimi mke wangu.
Sijakuelewa.
Mimi sijashindwa kabisa mwenzio kuamua ile kesi. Ila ile kesi inakimbilia kwenye matusi. Sasa mimi niamue ya kazi gani? Mimi ninachokiona bwana, tuwaswage wale warudiane tu, hakuna kingine.
Warudiane? Mpaka mkoo atakapojirekebisha.
Sasa mke wangu, hayo ni maneno gani? Kwa hiyo wewe unataka nimwambie mimi mumewe apunguze, si ndio? Sasa wewe huoni kama hayo matusi? Wewe unajua nini maana ndoa?
Dume zima na miguvu yako sokuwa na haya na mivyuma unaobeba na kumbebea yule mtoto wa watu. Una haya ndio maana kakukimbia. Toka kule.
Unamuona mkeo?
Ah, kaka.
Ah, unamuona mkeo?
Ah, Obi mdogo wangu pia naye punguza. Mawio umo. Machweo umo. Ukila ukishiba kidogo umo. Ukitoka kidogo hatua tatu nje ukirudi umo. Kweli ni haki yetu sawa ya ndoa, lakini nawe punguza kidogo. Huo sio utaratibu. Ukila kidogo ukishiba umo.
Lakini kaka, mimi nishajirekebisha na nitazidi kujirekebisha zaidi.
Kaka. Eh? Kama unajirekebisha sawa, tuko pamoja.
Tatizo mkweo anamtumia mwanangu vibaya na mimi sitaki.
Na kama utang'ang'ania kae hapa, basi nitatoa mwezi huu mmoja tu. Awe ameshaolewa. Asipoolewa atarudi huko kwa mumewe.
Sikiliza nikwambie baba Newala. Ni aibu mjumbe kushindwa kuamua matatizo ya familia yake. Aibu mume wangu, sikufichi. Familia yako mwenyewe unashindwa kutatua matatizo ya wenzako na watatua, kwa nini unashindwa?
Mbona unapenda kukimbilia huko? Sasa tunaongea vizuri, unataka kunipandisha nani yangu? Mbona kimbilia huko?
Unanichanganya. Unanichanganya.
Aibu, aibu manake mimi maneno yako siyataki bwana. Aibu kila siku aibu manake nini?
Aibu mume wangu, sikufichi.
Kesi zote nazoamua hizi, meso mjumbe. Nimeshindwa kesi gani kuamua mimi? Kuna kesi nilioshindwa kuamua hapa?
Ya mwanao ndio.
Ipi nimekwambia?
Si hii tunayoongelea hapa.
Ah, mimi sitaki mambo yako bwana kila siku hayo. Elewa? Mimi nikikuahidi tu sina shaka bwana. Sijui nielewa eh?
Na ndio maana mimi napenda watu wazima kama wewe.
Mimi ni mkweli bwana.
Ubukoshi uli naho na maka gabakupe. Kutoligwa mulebulu kutengesi nyumba jako.
Kwani mambo mengine, lakini mbona mimi nishafanya maamuzi mama?
Kimya. Maamuzi gani uliyoyafanya wewe? Kila siku mtoto analalamika, unamlazimisha aende kwa mumewe. Unamlazimisha, unajua anachokikwepa kule.